Wa min fitnati lmahya walmamat, lakini pia muombe Mwenyezi Mungu akunusuru na fitna za uhai na fitna za kifo. Fitna za uhai, uhai huu una fitna zake, uhai una fitna zake. Kama mnavyojua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika jumba la mitihani hili. Hapa ni sehemu ya kupimwa imani yetu. Ha? Kila unachokifanya katika dunia hii, jua unatoa jibu la mtihani ambao umepewa. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mulk, Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ametuumbia Mwenyezi Mungu uhai na kifo ili atupime ni nani katika sisi mwenye matendo mazuri zaidi. Kwa hiyo dunia hii ni daru libtila, ni sehemu ya kupimwa, ni sehemu ya mitihani. Kwa hiyo kitendo chochote unachokifanya wewe umetoa jibu la mtihani, yani umejibu mtihani wako. Kikiwa kibaya, maana yake umejibu jibu la kwenda motoni. Kikiwa chema, umejibu jibu la kwenda peponi. Sasa kuna fitina nyingi tu za uhai. Katika aina ya fitnatul mahya wanasema fitnatul mal. Kuna fitna ya mali. Uhai ni mali. Kila aliyekuwa hai anatamani kwenye kumiliki. Kila aliye hai anawekeza nguvu zake kubwa sana katika kutafuta mali. Kila mtu, awe shekhe, awe maamuma, awe Muislamu, awe kafiri, kila mtu anapambana katika ulimwengu huu kutafuta mali. Sasa kutafuta mali ni fitna, ni fitna. Zile njia za kupata mali kwa njia ya halali zina mitihani mikubwa sana, upatikanaji wake ni mdogo mdogo sana. Sawa sawa? Kudumu kazini, kuridhika na mshahara wako. Bosi wenyewe mshahara anaokupa na kukadiria uishie siku tarehe 15 au tarehe 10. Unafahamiana? Fitna ya mali. Na Allah akitaka kukuonja zaidi anakuweka katika fuko lile la fedha. Sasa wewe ni mhazini, mweka hazina, alafu umebobea katika fani ya mahesabu, una CPA huko, bingwa wewe katika masuala ya hesabu. Una mchezo ukiucheza huo hawezi kuugundua mtu, unatitipua hela utakavyo, lakini Mwenyezi Mungu anakutazama, nimekupa mtihani huo, haya toa jibu, unajazaje? Sawa sawa. Ukitizama mtihani, fedha unayolipwa ni ndogo, halafu vyanzo vya kumiliki ile fedha kwa wingi unavyo na viko salama sana, viko salama. Ukikaa na waliokuwa katika maeneo ya fedha ukikaa kwenye hizi halmashauri hizi ukawaona wahusika wanavyotitipua hela na hawakamatwi, ni mtandao wamejipanga vizuri kabisa kwenye uhifadhi na utengenezaji wa nyaraka. Faili ukilishika lile huchomoki kabisa. Yaani lile faili ukilikamata kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila kitu kiko sahihi, lakini hela imepigwa. Sawa sawa, eh? Na umkamati huyo mtu akamwambia, mheshimiwa, mimi kosa langu liko wapi bwana? Tazameni mchakato. Mchakato ulifanywa. Hatua ya kwanza ni kutangaza tenda. Tenda imetangazwa katika magazeti yote, watu wameomba tenda, sawa. Kamati imepitia maombi ya watu, kamati yenyewe ndio ikamteua mtu fulani apewe.
Na yule aliyetenda amefanya kazi kwa mujibu wa vile alivyoelezwa. Mimi kosa langu liko wapi? Sina kosa bwana. Na hamuoni mahala pa kumtia hatiani, mnabaki kumchukia tu, kumnunia tu, kaiba. Lakini kaiba wapi hamuoni. Sawa sawa, eh? Lakini ni mtandao. Ni mtandao. Anaweza mtu akaanza yeye mgavi. Anaitazama hapa tuna mradi wa kujenga madarasa. Anachokifanya anachungulia katika bajeti imetengwa kiasi gani, zimetengwa milioni 900. Milioni 900. Anamuita kwanza injinia, njoo mainjinia njoni. Hebu itazameni pale yale madarasa tunaweza kuyatenga kwa kiasi gani, kule imetengwa milioni 900. Tunafanyaje? Mainjinia anasema yale madarasa yale yanaweza yakakaa vizuri kabisa kwa milioni 400 au 550. Hebu tengenezeni basi hiyo BOQ ya 500. Tuione inatengenezwa ile hii hapa. Hili darasa ni issue, hamna shida yoyote hapo, hamna shida yoyote. Lakini watu wanaanza kuiba kwenye kutenga ile bajeti yenyewe pale inawekwa milioni 900 kutengeneza vyumba 20 vya madarasa. Wizi unaanzia kule. Ikishatengwa ile bajeti, hao wagavi wanakaa na mainjinia, tunafanyaje bwana? Hii bwana, hii inawezekana kabisa ikatengenezeka na ikaisha bila wasiwasi na darasa likawa vizuri. Lakini hawa hawa ndio waliishauri kamati kwamba kila darasa moja bwana, kiwango standard cha serikali darasa moja linahitajika ili likamilike katika sura ya kawaida milioni 55. Hao mainjinia. Lakini katika huko huko wao ndio wanaojua kwamba inawezekana likatengenezwa na likawa vizuri tu kwa milioni 35, milioni 20 imezidi. Kwa hiyo wanaanza kulitengeneza katika bajeti kule kwa kushauri wale waheshimiwa kwamba kiwango standard cha serikali ni hiki. Wakija kutengeneza BOQ wanamtafuta engineer au mkandarasi wanataka kumpa. Wanaambiwa sikiliza, huu mradi unaweza kukamilika wote. Wote unakamilika kwa milioni 550, lakini imetengwa milioni 900. Kwa hiyo tutakupa hiyo tenda, wewe ukitengeneza kwa milioni 550 wewe unapata faida. Yaani mradi wote unaweza kukamilika kwa milioni 400 tu. Wewe kama mjenzi utapata kwa milioni 100. Tumeelewana? Sasa hapo wanaingia mgavi, wanaingia mainjinia. Ila utatengeneza makaratasi yako yote yaonesha kwamba huu mradi unakamilika kwa milioni 900. Sasa hamna mkamata wapi? Supplier kule ana supplier, analeta documents zinaonyesha vifaa vimenunuliwa vinafika hela hiyo. Kabrasha limekamilika vizuri tu. Ukilifungua kuanzia mwanzo toka bajeti ilipotengwa, walivyotenda, aliyeshinda tenda, kwa sababu hata anayeshinda tenda naye anatengenezwa. Watu wote wanaachwa hivi hivi, anaambiwa sikiliza, hii hapa ya kwako, penyeza hii. Lete tenda kwa hii. Wewe sema utatumia milioni 880. Milioni 880. Pesa iliyotengwa ni milioni 900. Sawa sawa. Mtu akija akisema yeye anatenda atatengeneza kwa milioni 500, wale wale wagavi wanasema ataharibu mradi huyu, atakuwa ametengeneza chini sana ya kiwango, kutoka 900 mpaka 500, wanakuua huku huku nje. Sijui umeelewa? Sasa wewe namna hiyo unafanyaje? Ndio fitna za mahya, fitna za uhai ziko hivyo. Kweli utachukua milioni 100, utachukua milioni 200, lakini umeiba fedha ya serikali. Nani kakwambia serikali haibiwi? Ha? Hakuna, wote ni wizi kama wizi mwingine, na unapata dhambi kama unavyopata dhambi ukiiba fedha ya Juma au ya Athmani. Watu wala wasijidanganye kwamba fedha ya serikali ukiiba haina shida. Shida iko pale pale. Tena ndio utakuwa umeibia watu wengi.
Kwa idadi ya wananchi waliopo katika nchi ile. Kama watu milioni 60, wewe umeibia watu milioni 60. Kwa sababu wote hao ndio wamiliki wa hii fedha. Sasa wewe unawalipaje hao watu? Ndio fitnatul mahya, fitnatul mal. Kuna fitnatun nisaa katika fitna ya uhai, fitna ya wanawake. Hiyo wala hatuisemi kwa sababu kila mmoja anaijua. Na wanawake wenyewe siku hizi walivyo, yani ni fitna tu, iko wazi, wala haihitaji sherhe wala taalik. Kuna fitnatul walad, fitna ya watoto. Watoto wetu hawa ni fitna. Siku hizi tunashindwa kuwalea kabisa, tunashindwa kuwatengea hata muda wa kusoma. Baba na watoto wote tumeibwa na maskuli. Kuna fitnatu zauja, fitna ya mke, kwa sababu kuna fitna ya mwanamke na kuna fitna ya mke. Mke yule nyumbani naye ni fitna kwako. Zote hizo zinaingia katika fitnatul mahya. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde na fitnatul mahya, fitna ya maisha ya uhai ambayo imezungukwa na hayo yote.